Shalom mwana wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Wakati huu ni wakati mzuri ambapo tunataka tuchukue nafasi kwa ajili ya kulitafakari neno la Mungu, kwa maana tangu asubuhi tumelindwa na Mungu. Si kwamba sisi ni bora kuzidi wengine mpaka tunakuwepo wakati huu, ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kila mmoja mmoja aweze kumhimidi Bwana kwa sababu ya ulinzi wake ameweka ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nahitaji tuende kujifunza wakati huu, nao tuchukue nafasi nzuri kwa muda mchache ili kwamba tuweze kuzungumza maneno ya Mungu kuhusu neno utakaso. Tumeanza ratiba yetu kamili kwamba tuende mbele za Bwana kwa wiki yote mzima tukimwambia Mungu kuhusu changamoto zetu. Iko vita ambayo adui anaiamuru kwenye maisha yako, lakini hiyo vita una uwezo wa kuishinda. Na ndio maana ratiba hii tumeianzisha baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya vitu adui anatuataki kwa kutokuelewa tu, kutokujua. Kwa hiyo tumeamua kwamba kwa wiki yote mzima hili tuweze kuingia kwenye maombi. Tutaombea vitu vingi, na kwenye ratiba hapo nimekuorodheshea kila siku tutakuwa tunaombea kitu gani. Kwa hiyo kuanzia wakati huu tunahitaji tuombe rehema. Naposema rehema ni sawa na utakaso, ni tofauti na toba. Kwa hiyo tunaposema toba na rehema ni tofauti kabisa. Yaani kwa kifupi ni kwamba toba na rehema ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusichanganye mada. Kwa hiyo sitafundisha sana kuhusu hiyo mambo. Nataka tuende moja kwa moja kwa ratiba yetu. Leo tunajifunza somo linalohusu rehema au utakaso. Kitabu kile cha Isaya sura ya 59 kuanzia 1 mpaka mstari wa 2 anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo neno la Mungu limesema wazi kwamba Mungu hajashindwa kugusa maisha yako. Mungu hajashindwa kusikiliza kile unachokiomba. Mungu hajashindwa kuona changamoto unayoipitia. Lakini mstari ule wa pili anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata Mungu hataki kusikiliza. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Naomba unisikilize kwa makini sana. Ni kweli unaomba, lakini unaombaje? Ni kweli unafunga, lakini unafunga ukoje? Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Anasema kwamba hata ameuficha uso wake msiweze kuona. Sikiliza mtu wa Baba, ili Mungu ajibu maombi yako, ili Mungu ajibu kwa haraka maombi yako, jaribu utafakari zaidi kuhusu watu waliotangulia, wao waliombaje. Bwana apewe sifa. Sikiliza, Hana alijimimina mbele za Mungu. Alijimimina. Tafasiri nyingine ziko, tafsiri nyingi. Mungu anisaidie, nataka nitafsiri hivi. Kujimimina mbele za Mungu ni kumwambia Mungu apeleleze moyo wako. Yesu asifiwe sana. Yaani sio ghafla tu umejisikia kuomba kwenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu tu, Mungu naomba angalia mume wangu, angalia shida hii, angalia familia yangu, angalia biashara, angalia hiki. Hapana. Maombi yasiyo na mpangilio mzuri, hayo sio maombi, bali ni malalamiko. Maombi yasiyo na mpangilio mzuri, hayo sio maombi, bali ni kelele pamoja na malalamiko. Nisikilize mtu wa Mungu. Anasema sijashindwa kugusa maisha yako, sijashindwa. Yaani wewe umeshaona tayari changamoto kwako ni kubwa, huwezi kushinda. Yaani umeshaona kwamba huwezi kushinda, lakini anasema sijashindwa kugusa maisha yako. Sijashindwa kugusa maisha yako, sijashindwa. Yawezekana ni mama anazungumza naye sahihi, changamoto anayo ya kindoa, ya kifamilia. Mungu hajashindwa kugusa familia yako, hajashindwa kugusa mume wako akatulia. Na yawezekana ni mtu anazungumza naye, baba fulani anazungumza naye hivi, mume wake amekuwa chanzo kikubwa cha kukosa amani ndani ya ndoa. Lakini Mungu anasema sijashindwa baba kugusa maisha yako. Mungu anasema sijashindwa. Bwana apewe sifa. Yawezekana yuko binti ameomba sana, mchumba wake wamevurugana mpaka sasa hivi mahusiano yako vizuri, lakini Mungu anasema sijashindwa kurudisha mahusiano hayo, sijashindwa, sijashindwa. Lakini je, uko vizuri mbele za Mungu wewe?
We mtumishi wa Mungu unayenisikiliza sahihi, uko vizuri mbele za Mungu? Kinywa chako kikoje? Sikiliza. Tunakosea kwa mambo mengi sana. Kufikiria, kuwaza mawazo mabaya, kwa wazia watu vibaya. Yaani adui yako unamwombea ajali afe. Yaani adui yako unamwombea kutokuishi. Adui yako unamwombea mabaya. Hayo ni mawazo ya hila, mawazo mabaya. Dhambi. Tunamkosea Mungu kwa kuwaza vibaya. Lakini pia tunakosea Mungu kwa sababu ya kinywa. Tunafungua kinywa, tunazungumza maneno yasiyo haki. Tunatamka, yani kuna kitu tunakiita kuzungumza kitu kisichokuwa na uhakika, yani umbea. Mtu wa Mungu ni vitu vingi tu, ni vitu vingi. Yani usiruhusu sana, usiruhusu mtu wa Mungu, usiruhusu. Yesu asifiwe sana. Yani unaomba mbele za Bwana, yani unaweza ukashangaa kila wakati ni vita, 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 vita. Leo ni vita hii imetoka hii inakuja hii, leo hii ni vita imetoka hii inakuja hii. Lakini shangaa, unaomba kila wakati, unaomba kila saa, kila wakati, lakini swali ni kwamba unaombaje mtu wa Mungu, unaombaje? Mungu anasema sijashindwa. Sijashindwa. Yesu asifiwe sana. Anasema sijashindwa mimi kukutendea. Na Mungu anasema kwamba kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 14 anasema omba lolote kwa jina langu nitatenda hilo. Yaani haya maneno sio ya kwangu, ni maneno ya Yesu Kristo. Anasema, anawaambia wanafunzi wake kwamba nanyi mkiniomba neno lolote nitalitenda, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Unasikiza hicho kitu? Sasa mtumishi wa Mungu, unaferi wapi? Tunaferi wapi sisi? Yaani tunaomba muda mwingi. Maombi wakati mwingi si maombi halali, ni maombi ya kulalamika tu. Mungu tazama mimi, kwa nini mimi? Bora nisingezaliwa. Sasa wewe unasema bora usingezaliwa, unaongea na nani? Unamjua unaongea naye wewe? Unamlalamikia Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, uombe, usiende kulalamika mbele. Nenda uombe, nenda umwambie una haki ya kuomba. Lakini unapoomba uko sawa? Uko sawa sawa? Una haki? Kwa sababu adui anachokiogopa ndani yako ni haki. Anaogopa utakatifu. Haogopi jina la mtu. Haogopi cheo cha mtu, hata kama uwe na masters, haogopi. Adui anachokiogopa kwako ni utakatifu. Na unapokwenda mbele za Mungu na utakatifu, Mungu anakusikiliza. Lakini unapokwenda mbele za Mungu na uovu, Mungu hakusikilizi. Matokeo yake ni vita tu. Leo umeomba, kesho ni vita. Nini shida? Hebu chunguza, chunguza. Hebu anza kuchunguza, tafakari kuanzia sasa. Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nataka tuombe. Hii wiki nataka nisikie shuhuda za watu wakisema mtumishi wa Mungu nimefunguliwa. Mtumishi wa Mungu yaani nisikie shuhuda za watu. Nisikie shuhuda za watu kwamba mtumishi wa Mungu nimeachiliwa huru. Nimeachiliwa kwa maombi ya tumeomba, nimeachiliwa huru. Kwa sababu gani? Tumefunguka. Hebu achilia moyo wako sasa uwe wazi mbele za Bwana. Mungu aanze kupeleleza. Mwambie Baba, peleleza moyoni mwangu. Peleleza. Hakuna dhambi yoyote ambayo haisameheki. Amesema kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 18, anasema jitakaseni, jiosheni, ondoweni uovu usiwe mbele za macho yangu. Mungu anakataa uovu. Anasema ondoa uovu usiwe mbele za macho yangu. Yaani unapokwenda kuomba, ondoa kwanza uovu wako. Sijui kwamba unaongea na nani sahihi. Yaani sielewi ni mtu gani nayeongea naye sahihi. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba kupitia mitandao hii ya kijamii tukutanishe. Sisi ni familia moja. Na mimi namuomba Mungu sana atusaidie sana tuweze kuyaelewa maneno haya. Anasema kwamba omba nanyi mtapewa. Lakini kwa nini tunaomba? Tunaona ni vita tu. Tunaomba Mungu tunaotupe ulinzi na amani, lakini hakuna ulinzi, ni vita tu. Tumeombaje? Umeombaje mtu wa Baba? Yaani unafunga masaa 12, masaa 24, siku 2, siku 3. Yaani unaomba halafu unashangaa kutoka kwenye maombi bado vita ni ile ile. Kuna vitu umekosea kwenye utaratibu wa maombi. Kuna vitu umekosea mtu wa Mungu. Yesu asifiwe sana. Kuna vitu umekosea hapo. Sasa iko hivi. Kuna vitu nataka nikuelekeze wakati naomba. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza. Wakati mwingi nimezungumzia, nimelipigia kelele sana hili kwamba kuna vita wakati unapoomba. Iko vita nyingi mtumishi wa Mungu, kuna vita. Unapoenda mbele za Mungu kuna vita, lazima ukabiliane na hizo vita kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Nasema na wewe. Usiseme kwamba mtumishi wa Mungu naomba uniombee, mimi na changamoto hii na, lakini wakati bado wewe uko vibaya, Mungu atatenda. Utaendelea kusema kwa mtumishi wa Mungu aliomba lakini sijatendewa. Mtumishi wa Mungu hapana. Lakini nikwambie kwamba Mungu hana mipaka, anatenda. Lakini je, unataka kutendewa? Unataka muujiza? Uko sawa moyoni mwako? Kuna vitu, kuna makando kando moyoni mwako. Ondoa kwanza makando, tengeneza kwanza. Yesu asifiwe sana.
Tengeneza mtu wa Mungu, tengeneza. Anza kutengeneza leo. Anza kutengeneza sasa. Naomba kuanzia sasa ninavyozungumza hivi, anza kuchunguza moyo wako, umwambie Mungu, peleleza moyo wangu. Weka wazi moyo wako vizuri mbele za Mungu. Umruhusu Roho Mtakatifu aingie, afanye makao ndani yako. Akusaidie uombe katika roho. Usiendelee kuomba tu katika mwili. Mungu, Mungu, omba katika roho. Nena kwa lugha ikiwezekana. Hiyo yote ni karama. Tumepewa hizo karama zote. Tuombe kwa Roho Mtakatifu, sio tuombe tu Mungu nini nini, hapana. Tunaomba kwa mwili. Paulo anasema nitaomba kwa akili pia. Nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Tunapaswa kuomba katika akili, kuomba katika roho. Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niseme hivi. Yesu amesema kwamba hajashindwa. Na ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya 32 na ule mstari wa 27 anasema, je, ni neno gani gumu nisiloliweza? Ni neno gani gumu gumu? Yani anasema ni neno lipi gumu nisiloliweza? Ni swali anasema, je? Anasema kwanza mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni neno gani gumu nisiloliweza? Sasa hili swali ni la kwangu na wewe. Tujiulize kwamba ni kitu gani ambacho Mungu hawezi kutenda kwenye maisha yetu? Na ni kitu gani tulishaomba mbele za Mungu hajatenda? Ni vitu gani ambavyo tunaona? Je, Mungu aliacha kutenda kwa sababu labda pengine sisi sio matajiri, labda Mungu anasikiliza matajiri, labda Mungu ameacha kutenda kwa sababu sisi pengine labda tuna hali tofauti ya kimaisha? Pana. Mungu anamsikiliza mtu yoyote. Mungu sio wa upendeleo. Mungu anamsikiliza mtu yoyote ambaye anakwenda mbele zake kumuomba kwa haki. Kikubwa tu umuombe Mungu kwa kumaanisha. Unaomba utendewe na Mungu, akusaidie kwenye biashara yako, akusaidie kwenye ndoa yako, akusaidie, akupe neema, akupe ulinzi. Je, unaomba hilo kwa imani gani? Imani ziko nyingi, mtu wa Baba. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tunapoenda kwenye maombi ya wiki nzima, usiweke utani. Hatuna masihala sisi, hatuna utani. Tuko tumeitwa na Mungu tuweze kusimama tuombe na watu, watu wasaidike. Sitamani niombe na wewe wiki nzima alafu ubaki kwenye yale matatizo. Yaani sitaki niombe na wewe wiki nzima, wiki nzima, yani Waingereza wanasema 7 days, yani niombe na wewe siku 7 halafu bado ubaki na yale matatizo. Why? No, no, no. Sitaki hiyo. Hebu jiweke mbele za Mungu sawa sawa. Yaani hii ratiba uichukulie kama tuwe pamoja kiroho. Yaani uone kama tuko pamoja kiroho. Yaani uone kama yani hapa niko kwenye madhabahu ya mwanga gizani. Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Yesu apewe sifa, mtu wa Baba. Kinachotufanya sisi tusijibiwe mbele za Mungu ni kwa sababu tunaomba kwa midomo yetu, lakini roho zetu zinafanya mambo mengine. Nataka nikufungue akili hiki kitu. Imagine mtu huku unaomba, unaomba rehema. E Mungu, naomba unirehemu. Mimi si mwema, kuna mali nimekosea. 1 2 3. Lakini wakati huo kunaomba, lakini hapa hapo kuna vitu unawaza. Yaani unawaza madeni, unawaza kudaiwa, unawaza kodi ya nyumba, unawaza kupigwa sijui na nini, unawaza vipigo vya kila siku, unawaza sijui maisha magumu, unawaza, unafikiri Mungu atatenda hapo? Inasema Biblia kwamba inakuja nyakati ambazo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hivi unajua maana ya kuabudu Mungu katika roho na kweli wewe? Sikiliza, kinachoomba ni roho, sio mwili. Yaani tunatumia mwili kumtumikia Mungu, lakini mwili hauna ufalme. Sasa ni maajabu makubwa, mtu huku naomba rehema mbele za Mungu, halafu huku unatafakari biashara. Jana nimeomba, leo sijui namna gani. Jana kuna mtu ametuma sijui nini maombi sijui ya kitu gani, sijui jana sijui nimekosa, leo sijui nimefanyaje, sijui leo nimekula leo sijui na nini wafanyakazi wangu, sijui jamani kuna madeni, sijui kuna. Hayo sio maombi, hizo ni kelele. Kwa sababu mwili unaomba mwenyewe, lakini moyo wako, roho yako haiko hapo. Inadai madeni. Roho yako hiyo inadai madeni kule. Uko nyumbani, roho yako iko ofisini inafanya kazi zilizobaki. Roho yako iko inafanya mahesabu. Alafu wewe kinywa chako kinaomba, kinanyosha maelezo kwa Kiswahili vizuri tu. Hata mtu akiingia mahali hapa anasema mtu yuko anaomba. Unasikia mtu yuko anaomba kabisa kwa lugha fasaha kabisa, anasema Mungu, naomba unitakase, nitazame mimi. Mimi ni mwenye dhambi. Lakini wakati huko anasema mimi ni mwenye dhambi, yuko anafanya biashara Katika roho. Anaona kwamba siku zinazokuja nafanya hiki, ninapanga hiki. Hayo sio maombi, mtu wa Mungu. Hayo si maombi. Yaani, tafakari neno la Mungu, tafakari neno. Hayo maombi unayoyaomba kwa kufikiri vibaya, hayo sio maombi, mtu wa Mungu. Ni vita, ni vita, bado uko gizani. Toka huko katika jina la Yesu na kuombea. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati huu na saa hii, natamani watu waelewe kanuni za kuomba rehema mbele za Mungu. Jambo la kwanza, angalia vifungu vya Biblia utakavyovisimamia. For example, tumesimamia kwenye somo hili, tumesimamia kitabu kile cha Isaya 59 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tukaja kuangalia kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 18. Anasema kwamba njoni tusemezane, asema Bwana, hata kama dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe. Mungu anasafisha hata dhambi za kila aina. Lakini pia tukiongeza kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema nasi tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu na kutuondolea maovu yetu yote. Bwana pewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwaminifu. Anachokiangalia Mungu ni utakatifu. Haangalii kwamba wewe una fedha, haangalii kwamba wewe, hapana. Ingekuwa ni hivyo, yule tajiri angeenda mbinguni, Lazaro naye angebaki, kwa sababu Lazaro alikuwa ni mtu masikini sana aliyedharaulika. Lakini tajiri naye alikuwa ni mtu mwenye fedha. Lakini hata yule mwenye fedha angeomba sana, angeomba sana, wakati moyoni mwake yuko vibaya, asingekuwa vizuri. Lakini mwenye fedha akiomba kwa imani, Mungu anamsikiliza na anatenda, anazidi kumpanua. Lakini yule masikini ambaye hana kitu akiomba pia kwa uaminifu, kwa moyo mkunjufu, usio na dhambi, usio na hila, Mungu anasikiliza. Mungu habagui. Kuna watu wanatumia mfano vibaya kwamba eti ni heri ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia. Watu wanasema kwamba sasa matajiri, huo ni uongo. Yaani hiyo ni utafakari mbovu wa Biblia. Mungu alimaanisha, Yesu alimaanisha tofauti na vile unavyofikiri wewe. Eti sasa hivi eti watu wanaamini kwamba mtu akiwa na fedha sana Mungu amsikilizi, hataenda mbinguni. Ndugu yangu, usianze kudanganywa. Nitakuletea hilo somo Mungu akipenda. Kwa hiyo nataka twende kwenye maombi. Twende kwenye maombi tukamwambie Bwana. Na unapoomba, naomba sasa nikusihi wewe. Unapoomba rehema mbele za Mungu, hakikisha mawazo yako yote yanamtafakari Yesu Kristo pale Goligota, pale msalabani. Umtafakari Mungu zaidi, ukuu wake. Hiyo ndiyo siri ya kuingia rohoni. Huwezi kuomba na kuingia rohoni kwa mawazo ya juujuu. No. No, no, no. Mungu hana hiyo. Tuanze kuomba, mtu wa Baba. Tuanze kuomba, mtu wa Mungu. Tuombe rehema mbele za Bwana. Tuombe rehema mbele za Bwana. Tuombe rehema mbele za Bwana. Naomba wakati huu nao nikuache. Wakati niko naomba, nitazima maiki yangu hapa ili kwamba nisikuchanganye kwenye maombi yako. Utaomba, utaomba, utajimimina mbele za Bwana. Utamwambia Baba, nipeleleze moyoni mwangu. Utamwambia Mungu, nitakuachia biti mahali hapa, ila mimi nitazima maiki yangu, nitaomba, nitazima maiki yangu. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Mungu kwamba Mungu, naomba unitakase. Mwendee Bwana kwa machozi. Mwendee Mungu kwa machozi, ukilia na kuhudhunika juu ya dhambi ambazo ulizitenda bila kuelewa. Mtu wa Mungu, omba. Ni siku ya kwanza hii, ni siku yetu ya kwanza. Naomba twende mbele za Mungu. Baba yetu, Mwokozi wetu uliye hai, asante kwa siku njema ya leo. Tazama asante na kushukuru kwa uweza wako na neema yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, omba, tena omba. Mkumbushe Bwana jinsi alivyokuwa mwema. Mkumbushe Mungu jinsi alivyokuwa mwema. Anza kuomba, anza kuomba.